Mtazamaji wa Deopa TV, kama bado haujasubscribe basi usiache kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazoletwa kwako na Deopa Media.
Habari mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, karibu katika chambuzi za vichwa vya habari ya magazeti ya hapa hapa nyumbani Tanzania. Leo ni siku nzuri kabisa ya Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024. Nikukaribisha basi katika dukuzi za vichwa vya habari ya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma za hapa hapa nyumbani Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tayari ninalo gazeti Nipashe. Habari kubwa inasema utapia mlo mkali wa ua watoto madedi kitanzania. Hawakutenga fedha kudhibiti ripoti kutua kwa Samia aamue hatima yao. Unaipata katika ukurasa ule wa 15 gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari inayosema Rais Samia amaliza sakata la Ngorongoro. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Pia kuna habari nyingine inayosema mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, serikali yashtuka viwanda kugeuzwa magala. Habari kamili ukurasa wa 3. Pia kuna habari nyingine inasema askofu atoa angalizo kwa vyama vya siasa wasimamizi uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 9 gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari nyingine inayosema wafanyabiashara watishia kutunza fedha katika Chaga. Na habari nyingine inasema viongozi dini wadau watia neno utekaji. Habari kamili ni ukurasa wa 8 gazeti hili la Nipashe. Na Nipashe michezo, habari kubwa inasema Yanga FC kumaliza kazi mbele ya Vital'O. Kocha Gamondi aweka wazi kazi haijaisha mpaka baada ya dakika 90 Azam nayo. Na pia kuna habari nyingine inasema Simba FC yaridhishwa viwango nyota wa kigeni. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha gazeti hili la Nipashe, na ni wasaa mzuri kabisa wa kuendelea na gazeti la Uhuru. Uhuru, habari kubwa hii leo inasema Rais Dr. Samia ahidi kuliimarisha zaidi jeshi. Asema lengo ni kulifanya liwe madhubuti na lenye maofisa askari wenye weledi, ari na zana bora. Alikuwa akifungua zoezi la medani katika kuadhimisha miaka 60 ya JWTZ eneo la Pogwe Msungura. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Pia kuna habari nyingine inasema Biteko apigilia msumari matumizi nishati salama. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili. Pia kuna habari nyingine inasema Rais Mwinyi asisitizia uchaguzi wa amani. TPDC yajipanga kuongeza kiasi cha gesi asilia. Habari kamili ni ukurasa ule wa 19, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na nakusogezea pia gazeti la Uhuru michezo, habari kubwa inasema Yanga yampigia saluti Rais Samia. Gamondi mzuka umepanda. Ishu Mzize iko hivi. Pia kuna habari nyingine inasema APR Azam kufa au kupona. Na pia namalizia na habari inayosema Simba Queen yamaliza makundi kibabe. Na ninakusogezea gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema Samia ahidi kujenga JWTZ madhubuti, aguswa na weledi wao, ataka liendelee kuwa la wananchi ukombozi. Habari kamili ukurasa wa pili. Pia kuna habari nyingine inasema mawaziri watua Ngorongoro, Rais Samia awahakikishia haki zao. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Pia kuna habari nyingine inasema Lipumba katibu wake wavaana wenyekiti kafu. Habari hii unaipata basi katika ukurasa ule wa 19 gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine inasema Dr. Biteko aagiza ubunifu nishati safi ya kupikia. Na habari nyingine inasema kesi ya binti wa Yombo yaja na mapya, anadaiwa afande aitwa kortini, mawakili utetezi washtakiwa. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Na ninakusogezea gazeti hili hili la Habari Leo michezo. Habari kubwa inasema Yanga Azam vitani ligi ya mabingwa, Mgunda awaza taji CECAFA. Pia kuna habari nyingine inasema mashujaa waishusha Simba kileleni. Pia bila kupoteza wakati ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema Samia aagiza huduma zirejeshwe Ngorongoro. Rais ataka kuondolewa kwa vikwazo vyote vilivyowekwa kwa wakazi, apanga kukutana na wawakilishi wa jamii hiyo. Mawaziri watinga kutatua malalamiko ya wananchi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Na pia kuna habari nyingine inasema mahakama ya muita afande Dodoma kesi ya ubakaji. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema mapya yaibuka kwa watuhumiwa kesi ya Asimwe. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Na pia ninakusogezea gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ile inasema utulivu warejea Ngorongoro, ni baada ya Rais Samia kuamuru kurudishwa huduma za jamii. Lukuvi Profesa Kabudi watua kutuliza hali ya hewa, shangwe ya tawala, madiwani watakiwa kurudi kwenye kata zao. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Pia kuna habari inasema Rais Samia ataka nidhamu, utii, uaminifu na uhodari kudumishwa JWTZ. Na pia kuna habari nyingine inasema mwanafunzi mbaroni kwa tuhuma za uchochezi mtandaoni. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Wamachinga. Wamachinga Sport hii leo ina habari kubwa inasema Azam yatinga Rwanda na matumaini kibao. Na habari nyingine inasema kamwe hii Yanga ya mwaka huu ni balaa. Pia kuna habari nyingine inasema Mutale kukaa nje wiki 2. Na habari nyingine inasema Humudi atikisa ligi za Zambia. Pia kuna habari inasema hapa hivi michuano ya mbunge Asenga yazalisha vipaji. Na pia ninakusogezea gazeti la Mwanaspoti, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Habari kubwa hii leo inasema na leo tena Yanga Azam vitani, makocha watambiana. Na habari nyingine inasema Fredi atoa ya moyoni, anika ukweli ulivyo, awaponda mastraika Simba FC. Pia kuna habari nyingine inasema nilifungiwa kwa kujisaidia uwanjani. Pia kuna habari nyingine inasema Singida Kagera ngoma nzito. Habari kamili ukurasa wa 3. Pia kuna habari nyingine inasema saa 8:30 mchana Merino suala la muda tu. Merino suala la muda tu, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024. Nikukumbushe basi mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, usisahau kusubscribe, pia kutuachia maoni yako katika sehemu ile ya kucomment, na Mungu akubariki.